Majira kama saa 9 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna mwili unaonekana maeneo ya ziwani, ukiwa pembeni ya ziwani. Basi tukaenda pale, baada ya kukagua ule mwili ikaonekana ni kama yeye, na tumeona amejipiga risasi kwa kidevuni hapa. Baada hapo tukauchukua ule mwili tukaupeleka hapo Bugando, ndugu amekuja kuthibitisha kwamba ni yeye. Anaitwa Saidi Mganga, miaka 37, Mkuria, mfanyabiashara. Silaha alikuwa anamiliki kihalali.
Kufuatia taarifa za mwanadada Swalha ambaye zilitokea usiku wa kuamkia jana kwamba aliuawa kwa kupigwa risasi 7 na mume wake wa ndoa, dada huyo amefariki dunia akiwa na miezi 5 tu baada ya kufunga ndoa na mume wake Saidi, na tayari mwili uko hospitalini tayari kwa mazishi ambapo yatafanyika siku ya kesho nyumbani kwao Mwanza. Lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba mume wa Swalha ambaye pia ndiye mtuhumiwa aliyempiga risasi na kumsababishia umauti, naye pia ameshajiua. Mwanaume mmoja Saidi Oswayo anayedaiwa kumuua kwa kumpiga risasi kadhaa mke wake Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28, naye amekutwa amejiua kwa kujipiga risasi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Mairi Makori amethibitisha kujiua kwa mtuhumiwa huyo ambaye mwili wake umekutwa ndani ya maji ya ziwa Victoria kwenye ufukwe wa Rock Beach jijini Mwanza. Mwili huo umeopolewa ziwani eneo la ufukwe wa Rock Beach ukiwa na majeraha ya risasi kichwani. Tumejiridhisha kuwa ndiye mtuhumiwa baada ya kutambuliwa na ndugu zake, amesema kaimu kamanda huyo. Amesema mwili huo ulikutwa unaelea ufukweni mwa ziwa Victoria, ufukwe wa Rock Beach, ambapo jeshi la polisi lililazimika kuwatafuta ndugu kwa utambulisho na kuthibitisha kuwa mtuhumiwa aliyekuwa anasakwa kwa mauaji ya mke wake ndiyo huyo ambaye amekutwa naye amefariki. Hivyo kuna cha kujifunza kutokana na mkasa mzima huu ambao umetokea. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.